Subscribe Mwananchi Digital.
Ukiangalia baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wakimbeza David Molinga na ukiangalia Falcao, lakini ameonyesha kiwango kizuri kwenye mchezo wa leo na kuisaidia Yanga kupata alama moja.
Falcao, malizia Falcao.
Pengine unamzungumziaje Molinga?
Kwanza mi naomba Falcao anisamee. Juzi nilimsema sana, nilikuwa naomba anisamee. Ila leo ametuonesha kitu kama yeye striker. Sisi tunamwomba samani, ila tunamwomba atuvumilie. Mashabiki siku zote watu wa hasira wanapenda raha. Ukifanya karaha lazima mashabiki watakuchukia.
Ukiangalia mkataba wa Molinga unatajwa kwamba huenda ukamalizika mwishoni mwa msimu, na mtu anayemsimamia Mwinyi Zahera anatajwa kwamba tayari ameshamtafutia timu Molinga ya kwenda. Unafikiri kuna umuhimu wa viongozi kuangalia namna ya kumshawishi Molinga kasalia kwenye timu?
Naam, mimi ninachoomba Mshindo Msolla na viongozi wenzake, ninachoomba wamsimamie David Molinga Falcao. Samahani Falcao, popote ulipo, wanatakiwa waje waongee naye David Molinga, wamweke mezani waongee naye. Yule ni mchezaji mzuri. Mashabiki siku zote, ndugu yangu, kama ninavyorudia tena ile swala, mashabiki wanapenda raha. Ukicheza vibaya lazima watakuzomea, haswa hizi timu mbili Simba na Yanga. Ukizingua lazima mashabiki watakuzomea.
Mchezaji yoyote akicheza vibaya lazima aambiwe ukweli. Molinga kasikiliza maneno yetu tuliokuwa tukimlalamikia kwamba yeye sisi anatukosea. Leo amesema kwamba leo anatutendea haki. Molinga leo katutendea haki kutokana sisi tumelia kwake. Hivyo.
Subscribe Mwananchi Digital.